Kwa jina naitwa Mshamu Azizi, ni afisa mazingira wilaya ya Liwale. Hapa tulipo huu ni mgodi ambao unamilikiwa na kampuni ambayo inaitwa Sun of Hope Limited. Huu mgodi unatoa madini aina ya mawe ambayo ni yanaitwa blue marble. Na haya madini huwa yanatumika zaidi katika kutengeneza, kufanya decoration kwenye majumba au kutengeneza kama vifaa kama vile tiles, meza na vifaa vingine vya nani vya ujenzi. Na pia haya mawe kama unavyoona yanachimbwa hapa, lakini katika kuchimba huwa wanafuata mkondo. Kwa hiyo inategemea mkondo umeelekea wapi. Kwa hiyo wakati wanachimba mwanzo walikuwa wanajaribu kufuata huu mkondo umeelekea wapi, lakini sasa hivi wameshaona direction ya mkondo unaelekea huku. Kwa hiyo anachimba hapa, akishatolewa hapa yanavutwa, yanapandishwa hapa na iko kifaa, yanaenda yanapelekwa kwenye ile mashine kwa ajili ya kukata katika size ambayo wao wanaitaka. Na baada ya hapo huwa yanasafirishwa haya, wanapeleka nchi za nje, sana sana ni Italy ndio yanakopelekwa.
Okay. Labda ungetuambia kwa hapa kuna migodi mingapi ya haya madini?
Kwa ukanda huu wa Liwale maeneo kama haya yako ni mengi, ila sehemu ambayo wamepata fursa ya kupata wachimbaji ni sehemu hii tu ambayo inatambulika kisheria, ambayo ina wawekezaji. Ila ukienda hata hapa hapo mbele kuna kijiji kinaitwa Kiangala, kuna watu walianza kuchimba, lakini kwa sababu kama unavyoona inatakiwa kuwa na investment ya nani, investment kubwa kidogo. Sasa wengi wanashindwa kwa sababu ya gharama. Kwa hiyo yapo hapo, na kuna maeneo mengine ukienda Kimambi aina ya mawe kama haya yapo, ila ndo kama nilivyokueleza hapo mwanzo kwamba wanashindwa watu kuyachimba haya madini kwa sababu ya nani ya pesa. Mfano ukienda kijiji hapo mbele kinaitwa Kiangara yapo, ukienda kuna kijiji huko inaitwa Kimambi yapo. Inapotokea shughuli kama hii, kuna kitu katika mazingira kinaitwa environmental impact assessment, tathmini ya athari za kimazingira. Kwa hiyo taratibu na kanuni inatakiwa kabla mmiliki wa hii biashara hajafanya chochote, anatakiwa awe amefanya ile tathmini ya athari za kimazingira, na wenye mamlaka ya kusajili ile maana ni NEMC, baraza lile la mazingira, na waziri ndo anatoa ile certificate ya mazingira. Lakini hapa kati kuna mchakato ambao unafanyika kama hizi processes wakati zinaendelea, kuna kitu kinaitwa environmental auditing. Kwa hiyo wanafanya environmental auditing, then ndio tunaweza sasa kupredict zile nani athari ambazo zitakuja kutokea baadaye. Baada ya pale sasa ndo watatengeneza sasa mpango kazi wa kuhifadhi mazingira, maanake yale athari zile zote zitakazojitokeza zinakuwa zimeshaainishwa mle. Kwa hiyo hata wakaguzi wanapokuja wanakuja kuangalia tu ule mlolongo mzima, waliambiwa wafanye nini baada ya mwisho, baada ya kumaliza hapa, manake mwisho atatakiwa ili shimo kama kwenye mkakati wa fukie litafukiwa kulingana na volume ya udongo na nani uliotoka, watakuja watafukia na kupanda miti na vitu vingine ambavyo watakuwa wameelekezwa kulingana na ripoti ile ya mazingira ilivyotoka.